Kama kikundi cha kina baba CDF Pwaga, jukumu letu kubwa ni kuelimisha jamii juu ya utu wa mtoto, ukatili na haki za watoto. Kupitia juhudi zetu, kikundi cha kina baba CDF Pwaga, mabadiliko tunayaona, wazazi wengi kujua wajibu wao katika kuwalea watoto na kujua haki za watoto, na ukatili unapungua katika jamii zetu.
Leo nimebahatika kuwa na kikao na wanaume wenzangu kwa ajili ya kuzungumzia masuala ya kijinsia.
Na ndio maana imefikia hatua mimi nimeoa mapema mapema.
Mimi ni muuza kahawa, lakini nimefaidika sana na mada hizi zinazozungumzwa zinazomwelekeza mwanaume kutokutumia wanaume wake katika mabavu.
Nikielezea juu ya elimu nilivyoipokea siku za kwanza inakuja, tulikuwa tunashirikishwa elimu, ilikuwa shirikishi, unaulizwa namna unavyoishi. Kwa hiyo tulianza kuongea jinsi tunavyoishi, lakini wawezeshaji wakaanza kuelewesha namna mabadiliko yalivyo, ambayo kwa kuwa tunaishi katika sehemu hii hii na mabadiliko tabia hii tunayaona, tukawa tunakubaliana nayo, tukaanza kuishika ile elimu kwa vizuri kabisa. Mimi imeniboresha.
Tumejifunza namna wanaume tunavyotakiwa kuishi na wale wenza wetu katika kukidhi mahitaji ya nyumbani, lakini pia tumejifunza mfumo wa wanaume pale na wanawake jinsi unapokuwa, ule mfumo ambao hauendani na mazingira ya kisasa. Kwa hivyo hapa tumejifunza mengi sana.